Muona kijana, kama nilivyokuambia kwamba wewe nimekupangia chumba vyako hivi hivi hapo na choo kuna shikisho kwenda choo hii hapa, lakini hivi vyumba vinavyofuata nakaa mimi na binti yangu, tuko wawili tu. Maana binti yangu amebeba historia ndefu sana kwenye maisha yake. Baba yake alikuwa fundi makenika, alikuwa anatoka kwenye sherehe wakapata ajali yuko na mkewe. Sasa huyu alikuwa bado ana miaka 5 kwa alipofariki baba yake, ndio ikabidi nichukue jukumu la kumlea. Hiyo sitaki umguse, ngoja kilichokuleta, hata kumsumbua wala kumshikashika nini hamna. Chona nielewa vizuri. Ehe.
Mimi nimekuelewa na nikutoe shaka ilo ondoa wasiwasi. Umeelewa ye?
Yeah.
Na mpwa wangu mwenyewe hili swala nitamweka wazi, tufate matakwa ya baba mwenye nyumba.
Sawa.
Kwa hiyo mimi naona mzee, hakuna wasiwasi juu ya hili jambo. Jana.
Unanizeesha bwana, mimi sio mzee bwana. Bwana vipi wewe? Utakunywa mabinti wakali. Bwana vipi? Wewe kijana bwana.
Haya basi, haina shida. Kwa hiyo mimi nachopenda tu kukusisitiza na kukujulisha zaidi kwamba hakuna jambo baya linaweza likatokea. Kwa hiyo usalama utakuwepo na maadili yako unayoyataka baba mwenye nyumba tutafuatisha jinsi unavyotaka wewe.
Sawa kabisa. Sawa sawa. Sawa kabisa.
Na mpwa wangu kiukweli hana shida.
Muona binti yangu, nimekuita hapa kwa sababu moja, sawa, niko nje ya muda sana na kazini. Sasa hapa nyumbani nimeongeza wapangaji.
Mm. Mm.
Vile vyumba vile vilikuwa vinakaa havina kazi, ni bora tu vipangishe na choo watatumia hii hapa. Sawa. Kwa hiyo wale vijana wewe sio ndugu zako.
Mm.
Sio na vizuri.
Mm.
Sio unanisikia? Wale wewe ni wapangaji tu, hauna ukoo nao. Ndugu yako mimi ambao wewe baba yako baada ya kufariki akaniacha mimi ni baba yako mdogo. Kwa hiyo sitaki mazoea nao vijana, sio unanielewa?
Mm.
Unanisikia vizuri? Sio unanisikia?
Eh.
Kwa mimi nakuandaa wewe uje kuolewa na waziri. Wewe ni mtoto wa kakaangu ambaye mimi ni babako mdogo. Sawa? Kwa nataka wewe uje kuolewa na waziri aje na nyumba na gari. Sio unanisikia vizuri kabisa?
Mm.
Mazoea sitaki.
Sawa baba mdogo, mimi nimekuelewa na nitafanyia maneno yako kazi na nitahakikisha nimefanikiwa kwa hao unasema.
Ndio mambo sasa binti yangu. Nakuamini wewe jembe langu. Nakwambia lazima waziri aingie hapa na ndinga.
Mm.
Lazima waziri atie timu.
Mm.
Nakwambia. Wewe sio na wasiwasi, mimi ni wahi kazini.
Haya baba mdogo.
Na usijali waziri atakuja.
Sasa hivi dada. Poa, uko poa? Ah, mimi niko poa. Naitwa Imlani. Nimepanga hapo na mjomba wangu. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisa.
Naitwa Hamisa.
Mm.
Unakaa hapa wewe na nani?
Naishi na baba. Jana baba aliniambia kwamba kuna wapangaji watakuja, kumbe ndio nyie.
Ah, ndio sisi hapa ndio tumepanga pale na mjomba wangu.
Mm. Na kwa unaishi na mjomba wako.
Eh.
Haya, karibuni nawakaribisha.
Ah, asante, lakini nimefurahi sana kuonana na wewe na kusalimiana.
Na mwenyewe pia nimefurahi kukujua.
Ah, basi sawa.
Haya, poa.
Tutakuwa pamoja. Ah, baadaye. Sasa Hamisa,
Mm.
mimi naomba tutafute muda tutembee tembee kwenye yaani tutembee tembee tuangalie mazingira, tubadilishe upepo.
Mm. Baba mdogo mimi mkali, sasa kaniruhusu nitoke hapa niende nikatembee.
Babako mdogo unamuogopa nini wakati sisi ni wapangaji wake hapa? Hatukuwa na maneno mengi.
Hata kama ni mpangaji, lakini baba mdogo ni mkali na namuogopa tena sasa wewe mwanaume afu wakati mimi natembea na wewe. Kwa hiyo mimi na mimi ngoja namuogopa.
Mimi naye ni kama mtu na dada yake tu. Kwa hiyo hatukuwa na wasiwasi yote juu ya mimi.
Atakuwa na wasiwasi na akijua atanipiga.
Hawezi kukupiga wala kukufukia sababu sisi ni wapangaji wake hapa.
Baba mdogo unamjua, ana maneno yule anaongea.
Na usimuogope sana bwana. Wewe mimi kwanza akitukuta hatakuwa na shida yoyote.
Mm.
Amini ninachokuambia.
Unaona umjue vizuri babangu mdogo. Kitakachokukuta utajua mwenyewe.
Hamisa, fanya hivyo basi. Fanya hivyo basi Hamisa.
Ngoja nakupiga baadaye. Unamjua huyu? Sina kuuliza, unamjua huyu?
Shikamoo baba mdogo.
Unamjua huyu?
Mimi nilikuwa namsalimia.
Uko unamsalimia. Nataka maelezo yaliyo sahihi. Unamjua huyu? Nataka maelezo yaliyo sahihi. Unamjua huyu?
Mimi naona nimepanga hapa nikabidi nilipokuwa napita hapa nikaona nimsalimie sababu
Unamsema unakaa naye karibu kumsalimia, unakaa mbali unamsalimia. Habari za asubuhi. Unamsalimia umekaa naye karibu hivi. Wewe kijana. Nishasema sitaki mazoea na binti yangu. Wewe ni mtoto wa kakau. Kwa nini unasubutu kukaa naye karibu na kuongea unaongea nini? Nataka ulikuwa unamwambia nini?
Baba mdogo wangu hajasema kitu.
Kaa kimya. Kaa kimya. Kenge wa Kongo asiokuwa na magamba. Nisikilize. Ulikuwa unataka msaada gani kwa huyu? Sina kuuliza wewe. Subutu kukimbia uone. We, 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 we. Mwenye sura ngumu kama ukoko, nitakupiga kichwa wewe. Nitakurukia. Nishasema sitaki mazoea na binti yangu. Mbona kijana unielewi? Na siku mnakuja kutubia chumba niliwapa maelekezo. Sasa mbona unasema na binti yangu unatafuta nini? Sina kuuliza wewe. Sikiliza nikwambie kijana. Nitakupasua. Ndani. Korogo. Sikiliza wewe. Unaweza kutoa ng'ombe 100 wewe. Kwenu mna nini nakuuliza? Mna mali gani? Nataka kuzungumza, nitakutandika wewe. Mna mali gani nakuuliza? Au nikupasue jiwe? Unakumbuka siku nakuja kutafuta chumba hapa nikupa masharti gani ulipomaliza kulipa kodi? Hujanisikia. Take two, narudia tena. Siku nakuja kutafuta chumba hapa na ukalipa pesa yako ya miezi 6 nilikupa masharti gani?
Kwani vipi?
Ninavyokaa ni mgumu sana kuelewa. Sasa nitakuelewesha. Mpwa wako nimemkuta amekaa na binti yangu amemkumbatia, afa ananiambia mambo I love you, sema ikabeti. Hivi nilikwambia yewe unamtuma mdogo wako aje kutongoza mwanangu.
Unachoongea una uhakika nacho?
Wewe kijana, nitakutapisha chakula ulichokula wewe. Nitakupiga kichwa. Nisikilize, mimi nimesoma hapo unavyoniona hapa nimesoma. Nimesoma shule ya msingi hadi chuo kikuu. Hapa na digrii 2, karibu naenda kushika masters. Tunaona vizuri. Na akili zangu timamu na kazi zangu sitegemea utakuja kuipata maishani mwako. Nimemkuta wamekaa na binti yangu, anamwambia upuzi. Halafu wewe tunakuwa unanisaliti na kunizunguka na kujifanya hujui.
Wewe ndo mtu wa kwanza kunieleza hili jambo kuhusu mpwa wangu. Hajaniambia kitu chochote kuhusu ya hili jambo.
Una matatizo ya akili eh? Au kichwa chako kimeinama kama suropu, maji yakai yanatiririka tu kwenda chini. Si ndio? Akili zako ni mbili kasoro, kwa sababu ni ngumu sana kuelewa. Sasa nitakuelewesha. Nishasema hivi, wewe nakupa notice, sihitaji nikuona hapa nyumbani. Full stop.
Basi baba mwenye nyumba, usiwe na hasira sana. Ngoja mimi nitamweka chini mpwa wangu na kumuuliza hili jambo ili tupate jinsi gani ya kulisolve hili jambo. Usiwe na hasira sana baba. Kwa hilo
Swala la kuzungumza na mkeo wewe mimi alinihusu. Zungumzeni na mjue mnahamia wapi. Full stop hapa kwangu basi. Basi.
hivi, mpwa wangu, heshima gani hiyo unayoileta hapa nyumbani? Kuzunguka kote huku hujaona mabinti wa kutongoza mpaka utongoze mtoto mwenye wa baba mwenye nyumba.
Mjomba, mimi nimekuta yule binti tu nimempenda tu ghafla.
Umefanyaje?
Nimempenda tu ghafla yule binti. Yaani mimi nampenda sana, nampenda.
Kwa nini kote huku hujazunguka hujaona mabinti wa kuwapenda?
Sasa mjomba, yaani kiukweli hata sina la kusema zaidi ya kukwambia yule binti mimi nampenda sana, nampenda.
Kupenda kitu gani? Sasa sikia nikwambie. Huyu baba mwenye nyumba ana mpango wa kututimua hapa. Sasa akitutimua, wewe ndio utaanza kutoka, sio mimi. Wewe kupenda gani huko rafiki yangu? Wewe unajua kwamba hapa tumepanga?
Mjomba, mimi najua lakini yaani hivi mjomba, unajua maumivu ya kupenda wewe? Hamisa. Najua jana nimeongea na babako mdogo, tumeongea naye sana. Kumbe babako mdogo mcheshi tu afu unamuogopa.
Baba mdogo ni mcheshi, lakini si mcheshi kihivyo, lakini ukishika tu kitu chake ndio anapokuwa mkali.
Yaani wewe unamuogopa tu lakini babako mdogo mcheshi, maana nimeongea naye muda mrefu sana yani. Sasa bora tutoke hapa kesho, tutafute muda tutoke, twende sehemu tukakae tuweze kuongea mimi na wewe.
Kwani ukisema ongelea hapa yaani huwezi kuongea au sitokusikiliza au maneno yako yasikiliziki?
Kuongea hapa inawezekana, lakini tunaweza tukaongea hapa, babako mdogo akakuita, mimi mjomba akaniita. Kwa hiyo tutakuwa tunaongea kukatishana katishana, lakini tukienda sehemu tukakaa, tunaweza tukaongea kila kitu sawa.
Sawa. Ngoja mimi nikajifikiria afu nakuja nitakupa majibu.
Kweli? Haya basi poa, endelea na kazi zako, mimi ngoja.
Tu. Kwanza yani niseme nafurahi sana kukutana nawe. Napokaa hapa baba mwenye nyumba wangu kanipa muda wa kukaa kwenye chumba chake pale.
Notes.
Wanaita nini? Wanaita
Notes.
Tuachane nayo. Kwa sababu tu mpwa wangu yule, unamjua kile kimbaumbau?
Namjua. Kile kidogoli?
Ako. Bwana ndo kameleta shida pale nyumbani.
Aje?
Umeona eh? Sasa alipoleta shida, nasikia yule bwana mpwa wangu mimi anatembea na mtoto wa yule baba mwenye nyumba.
Ha? Kumbe swala lenyewe ndio hilo. Yaani kwamba yule mpwa wako anatembea na mtoto wa baba nani, mtoto wa mwenye nyumba.
Eh bwana.
Ah. Sasa wewe unaumiza kichwa cha nini? Sikiza nikwambie ndugu yangu. Unajua kuna vitu vya kuumiza kichwa mzee, sawa eh? Yaani pale nakupa sasa ushauri. Unifuate ushauri wangu. Usikiuke, ukikiuka tu utakuwa unanikosea hata mimi. Mpwa wako mwambie hivi, amgonge mimba. Ampe mimba yule mtoto yule. Yaani akishampiga mimba yule mtoto atampokea tu.
Tena mshauri ampige mimba.
Tena ikiwezekana. Yaani ye anasikia yule mzee kwamba anasema kwamba nataka mtoto wangu aolewe na watu wenye hela sijui nani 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 nani. Sikiliza nikwambie, ikiwezekana una ampata vichenji na nini mpwa wako.
Hivyo una akili timamu kweli wewe?
Chukua hiyo nakupa.
Ndio ushauri wako huo?
Ndio.
Ulionipa?
Ndio.
Ah. Umjui vizuri yule bwana.
Sikiliza.
Mimi na
hiyo ndo kiboko.
Sasa mpenzi wangu, mimi sija kuongea na baba mdogo nyumbani.
Hilo halina shida kabisa sababu naenda kuongea tuna mjomba, mjomba anakuja nyumbani kuongea na baba yako mdogo. Yaani kuhusu hilo sio na wasiwasi kabisa.
Sasa ndo niambie lini?
Wewe sio na wasiwasi, yani leo tu au kesho. Yaani siku mbili hizi unaongea jambo linaisha kabisa, usina.
Sasa siku mbili tatu. Yaani siku sasa yenye uhakika ni lini?
Yaani jinsi ninavyokupenda mimi. Kweli kwako sio na wasiwasi wote. Yaani siku mbili tatu tu. Nakupenda mno katika hii dunia hakuna mtu yote anayekushinda na sidhani kama unaweza kuteseka.
Mimi sidhani kama nitakuja kuteseka juu yako.
Kweli? Basi jipe umiliki katika moyo wangu.
Kuna mwingine wa kushinda.
Ikapanda kimoza na bayanda. Edunia la mwake keshokolo. Ukiwibo tena na kuchimba. Ah.
Oho. Vipi mfalme wa Wasukuma?
Safi kabisa.
Kama kawaida.
Leo umekutana na rais wa Wasukuma.
Rais wa Wasukuma mwenyewe.
Mashine ya mwanaume.
Hivi wewe unapiga kelele, unapiga vita. Mwanao si aolewe na waziri, aolewe na rais, si nani, waziri wa maji, waziri wa madini, waziri wa nani. Hivi wewe kwa zipi mwanao aliyokuwa nao yule na kombe lake lile? Eh?
Nisikilize kwanza.
Eh.
Kwanza binti yangu yule ni mtoto wa kakaangu. Cha kwanza kabisa nataka olewe na mwanaume ambaye mwenye hadhi ya familia yangu. Sio kwa watu kama nyinyi ambaye mnavaa ebo ebo vifula mbute, wanaume ambao mnakunya pembeni nyumbani kwenu kwenye choo zenu ukamua mwanangu. Hiyo haipo, hiyo ni ndoto ya mchana. Wewe huwezi ukamua mwanangu, wala hakuna kijana wa mtaani anaweza akamuoa yule. Watakayemuoa yule mawaziri, ofisa elimu labda yani mtu mwenye hadhi ya chini, ofisa elimu, mawaziri, waziri wa ujenzi, si waziri wa nini, au wasanii wakubwa kutoka South Africa au wasanii wa Marekani. Sio kwa mtu kama wewe. Huna tamia.
Sikiliza, sikiliza mzee. Hivi wewe waziri mkuu akienda chote anaenda na viatu, anaenda na ebo ebo, mimi wanasema kama navaa ebo ebo. Sikiliza, tuheshimiane. Yule mwanao sisi tutampiga mimba.
Acha uchizi wewe, usikilize, usikilize.
Wahuni watampiga mimba mzee, nakwambia. Eh.
Kwanza usiniite mzee, mimi sio mzee. Wazee wako Chalinze hapa mjini ni vijana wote.
Nakuita mzee kwa sababu una itikadi za kizee.
Ngoja nikuelekeze wewe. Wewe una ndoto za mchana, tena ndoto zako mchana kweupe na mvua inanyesha. Yule binti hapigwi mimba na mtoto yote, kwanza wenyewe wanamuogopa. Yeye mwenyewe alivyojiweka tu kwamba wewe umeweza tu kumtongoza.
Aje?
Na yeye sasa akatoka na cha kwanza. Yule binti kwanza msomi, ana elimu kama mimi hapa na masters. Sasa tofauti na mtu kama yeye ambaye hata darasa la saba hajafika. Hela una hata mtaji wa genge hapo ulipo wewe, una hata 100 hapo ulikuwa na shilingi 200. Hiyo 200 ulikuwa unaenda kufanya kama ndio kuna pipi.
Yaani baba mdogo kanigombeza sana, lakini ndio kama kazidisha upendo wangu kwako.
Kweli?
Kweli nakwambia.
Mbona si unaona wakati vile unavyoongea naye ulikuwa unaongea naye ni unatetemeka kama vile unamuogopa au sio wewe?
Sasa niogope nini? Najua tungetugombeza kina asingetupiga.
Najua unaogopa lakini kuniambia sababu mimi ni mchumba wako au unanionea aibu au?
Amna.
Sasa si ndio naambia ukweli tu.
Amna, mimi sijamuogopa bado.
Unamuogopa bwana.
Amna, wewe usijali kuhusu hilo. Mimi simuogopi chochote.
Haya, sasa hebu tuachane na vipi unanyoa lini?
Mimi kama tulivyoongea siku ile, kwa hiyo swala la yaani halina muda mrefu.
Haya mambo mengine yanaendaje?
Mambo mengine kama kawaida mpenzi wangu vipi lakini.
Fresh tu.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Ah, mjomba huyo.
Yaani una relax. Mjomba, mjomba, mjomba maana yake nini?
Sasa mjomba, kuna tatizo gani asubuhi yote hii?
Hivi wewe mpwa wangu. Unataka mimi nikwambie je mpaka uelewe? Hivi una akili kweli sawa sawa wewe?
Eh, mjomba mimi akili nazo.
Una akili sawa sawa kabisa? Umetimia? Nilikwambiaje kuhusu swala la binti kutokumtongoza pale?
Sasa mjomba, leo mimi mbona nishakwambia toka muda mrefu tu.
Ushaniambia muda mrefu kivipi?
Mimi yule binti nampenda. Wewe mjomba kaongee naye tu. Kwani yule si mkubwa mwenzio?
Unampenda? Unajua kabisa mimi mtau mgeni. Nimekuja kupanga hapa ni kwa sababu kazi zangu nafanyia karibu na hapa.
Mjomba unajua yule binti mimi nampenda. Si unajua mjomba mapenzi jinsi yalivyo?
Wewe unaweza kuongea naye tu yule mkubwa mwenzio ukaelewana. Si unajua mimi siwezi kukaa hivi bila kuoa, lazima nitaoa.
Nimekwambia hivi, wewe ndio tayari lala nje, sio mimi. Sasa basi mimi naondoka kazini. Wewe sasa endelea na huo ujinga wako, yatakukuta ni yako.
Sasa mjomba kabisa, hili jambo dogo kabisa ndio likushinde kwenda kuongea naye tu.
Nilikwambiaje? Unakumbuka nilikwambiaje? Wewe kijana.
Lakini mzee wangu mimi kuna ubaya kumsalimia.
Sikiliza. Wewe kijana una matatizo, si ndio? Wewe kijana una matatizo unazungumza, si ndio? Sitaki ukanyage hapa. Wewe nitakupasua wewe.
Vipi kwani shida nini?
Nitakupasua na ndoo.
Wewe
Sasa mjomba ujumba, yani hujui maumivu ya mapenzi.
Sikilizeni.
vipi shida mjomba?
Sikiliza nikwambie. Nilikwambiaje juzi pale? Sitaki nikuone wewe. Mbona kijana una matatizo? Umeniletea kicha gani huyu? Kwanza sifa zake huyu kijana ni mtu mbaya, ni mpumbavu. Pili ni mchafu.
Mimi mjomba nampenda sana.
Hebu njoo hapa. Hebu njoo hapa. Hivi wewe mpo wangu, ile swali nimekwambia mara ngapi? Mbona hutaki kunielewa wewe?
Mjomba wewe huna mke na wewe pia ana mke. Kwani hamjui maumivu ya upendo? Mimi nampenda yule, siwezi kumwacha.
Kwa hiyo unamaanisha mimi na yeye hatujui kupenda, wewe ndio unayejua kupenda.
Nasemaje? Leo mnaondoka siku hii, siwapi dakika mbili wala lisali moja.
Hebu subiri kwanza. Subiri kwanza. Utaratibu hauko hivyo. Kama ulitupokea vizuri, kwa nini tuondoke kwa tafulani? Kuna utaratibu wa namna hiyo?
Nisikiliza vizuri kabisa mbweha wewe, kunguru mweusi wewe wa Urusi. Hapa ni nyumbani kwangu, huna mamlaka yote. Shut up. Na utakiwi kuzungumza chochote mbele ninapozungumza mimi, nataka unisikilize mimi nini ninachokiongea juu ya maisha yangu, kwa sababu umenichanganya. Sihitaji kuona hapa. Ondokeni.
Sikiliza sasa, wewe mko wangu yote haya umeyataka. Sasa basi, yaliyokukuta ni mimi, lakini mimi kuondoka hapa siondoki. Nenda kabebe mabegi yako.
Kama nasemaje?
Nenda kabebe.
Nikwambia kwa mna meno, ondokeni.
Ah, wewe subiri, wewe tulia kwanza. Sio utaratibu huo.
Nitakupasua. Unabishi.
Sio utaratibu.
Ni hesabu moja nakwambia.
Wewe subiri kwanza wewe. Subiri, unaongea na mimi.
Unataka nini?
Kwani maana tatizo la huyu ndo unanibeba mimi.
Sasa nataka muondoke, mtaondoka mna meno.
Na kuuliza wewe tatizo la huyu ndo unanipa mimi. Mimi nakosa gani?
Wote samaki moja akioza wote mnaoza,
Bwana nyewe sikilizeni
Ah, sio kweli.
ondokeni.
niwaambie.
Sio kweli. Subiri kwanza, subiri kwanza.
Nyewe wote hamjaoa ndio maana hamjui maana ya
Unasemaje?
Na wewe
Au nijui vizuri?
kupenda.
subiri nini? Wewe maana yake nini?
Au nijui vizuri?
Chukua vifaa vyako uondoke.
Tafanya tukio bovu juu hamnijui vizuri.
Hapana, sikiliza kwanza, sikiliza. Mimi bwana nabaki. Siku mimi na mimi nabaki.
Hakuna kubaki. Hapa baki mtu.
Wewe chukua na begi yako uondoke.
Nasemaje? Chukua miondoke.
Chukua na begi yako uondoke.
Hivi hamnijui vizuri.
Na mimi siondoki.
Oya. Hamnijui vizuri.
Unasemaje wewe?
Mimi siondoki hadi kodi yetu
Oya.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza.
ishe.
Ondokeni.
Chukua mabegi yako uondoke.
Ondokeni.
Siondoki hapa mpaka kodi yangu ishe, naweza kuondoka.
Hebu njoo chukua mabegi. Njoo chukue. Ah, chukua mabegi yako uondoke.
Ondokeni.
Ah.
Hakuna kuondoka hapa.
Ondokeni.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Ondoka.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Subiri kwanza, subiri, subiri kwanza, subiri kwanza.
Unajua vizuri.
Wewe njoo, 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 njoo. Changamka, subiri kwanza, subiri.
Unajua vizuri.
Ah, ingia kachukua begi.
Usiniguse, usiniguse, usiniguse.
Ah, subiri wewe. Kachukua begi, kachukua begi, kachukua begi.
No.
Wewe subiri, subiri, subiri kwanza.
Ondokeni.
Wewe changamka, changamka.
Sasa wewe baba, anko, yani
Ah, bwana Katunge. Ah, habari ya sasa hivi bwana.
Oho. Safi bwana.
Naona hai hai hei hei.
Kama kaa. Vipi kijana?
Wapi sasa?
wewe inakuaje babu?
Safi kama kawaida.
Kama kawaida.
Fresh.
Achana na za kwaje kwaje. Wewe vipi babu?
Anko nao.
Tamnasa huyu mwambie huyu.
Oh, acha bwana we, kwani ukorofi wako bado unao?
Sasa mimi sio mkorofi. Ile huyu kijana ndo ananivunjia heshima na kunikosea sana.
Basi baba.
Vipi lakini?
Safi.
Utokako familia vipi huko?
Salama vipi utokako? Safi bwana.
Bwana huko nilikotoka mambo yameiva.
Mimi nilikwambia kwamba lazima iwe hivyo. Ayo, huo ndo wanaume sasa. Kijana, umefanya jambo la maana. Pongezi sana kijana.
Mbona sikuelewi wewe?
Sisi nilikwambia hapo tunategemea sisi sina dume, si jike lile.
Unajua mambo yameiva kivipi?
Mtoto mwenye nyumba si tayari kibendi.
Bendi ndo nini sasa huko?
Kapigwa mimba na mbwa wako.
Oh. Ha? Una akili timamu kweli wewe? Mambo yameiva kule tumetimuliwa.
Oho.
Na hicho ndicho kimemfanya baba mwenye nyumba mpaka leo anaishi na binti yake. Sababu hajui thamani ya upendo ni nini, ndio maana alivyoamua mimi kunifukuza na kubaki yeye na binti yake.
Kwa mmetimuliwa.
Bwana, mimi kwako tu kwa siku ya leo naomba hifadhi tu kwako.
Ah, we. Mimi kwangu nahifadhi wanawake tu. We ni kuhifadhi ukalale wapi? Ulale na mimi we vipi babu?
Ha?
We nini? Ah, mimi sitaki babu.
Hebu acha masala bwana rafiki yangu. Wewe huyu kajifanya kibeberu, acha kabeberuke.
Mimi sitaki bwana. We vipi babu?
Bwana wewe usifanye hivyo.